Kusema tu kweli, kama nchi ya Kenya tumepiga hatua pakubwa katika masuala ya kuangalia haki za kina mama ama za kijinsia.
Ndio.
Kwa sababu ukiangalia wakati tulipata uhuru, katiba ambayo tulikuwa nayo haikuwa imeeleza kikamilifu nafasi ambazo kina mama wanaweza kuchukua katika masuala ya uongozi. Lakini imekuwa ikiachiwa tu jambo la nini, swala la viongozi wenyewe ama serikali kuamua watateua na watachagua kina nani wapigaji kura ili kuhakikisha kwamba kina mama nao na kina dada wanapata nafasi. Lakini tulipopiga kura tarehe 4 mwezi wa 8 mwaka 2010 na kujipatia ile katiba ya mwaka 2010, unakuta kwamba iliweza kueleza ya kwamba katika wale watu ambao watapigiwa kura katika uchaguzi mkuu baada ya miaka 5, kila kaunti inastahili kupigia kura mwanamke mmoja ambaye anaitwa County Women Representative.
Kabisa.
Kwa hivyo ukiangalia katika Jamhuri ya Kenya kwa jumla wanawake 47 wanaingia katika bunge la kitaifa. Na vile vile pia kuna zile nafasi za kuteuliwa na vyama tofauti tofauti ambavyo tumeona kina mama kadhaa wakipata nafasi za uongozi kwa kuchaguliwa na vile vile pia kwa kuteuliwa na vyama na pia kwa kupewa nafasi katika baraza la mawaziri. Tumeona kama kina Dr. Monica Juma, tumewaona kama juzi tumemwona huyu ambaye anapendekezwa kuwa CJ, jaji mkuu, Justice Martha Koome.
CJ. Koome.
Hivi juzi ameweza kuteuliwa na kupata nafasi ya kuwa ataweza kuhudumu kama jaji mkuu wa taifa la Kenya.
Ndio.
Kwa hivyo kwa kiwango fulani tukiangalia miaka mingi iliyopita tangu Kenya ipate uhuru, kwa sasa tumepiga hatua, lakini hatuwezi kusema kwamba pale tumefikia inatosha. Kwa sababu ukiangalia kipengele cha 27 cha katiba kinaeleza wazi ya kwamba katika nafasi za kuchaguliwa na katika nafasi zile za kuteuliwa, basi wale ambao watachaguliwa na kuteuliwa hawatazidi thuluthi mbili.
Ndio.
Hawatazidi. Na mpaka sasa bado hatujafikia ile representation, uwakilishaji wa kuchaguliwa na kuteuliwa kufikia thuluthi mbili ama 2/3 of representation.
Ndio.
Bado hatujafikia. Lakini katika kusema kwamba tumepiga hatua kama nchi, tunaweza kusema angalau kuna uwakilishaji katika nafasi za kuchaguliwa na nafasi za kuteuliwa na uongozi katika Jamhuri ya Kenya, sio kama vile mwanzo Kenya ilipopata uhuru.
Ndio. Kwa hivyo tumepiga hatua japo hatujafika pale ambapo tunakuwa tunataka.
Japo hatujafika pale ambapo tunakusudia kufika.
Kabla.